Wewe ndio ulikuwa unataka kuoa msichana wangu.
Mimi ndio na
Yaani umchukue, ukuwe unalala na yeye, unamweka mguu huku, unaweka mguu huku, unalala katikati, ukienjoy after kunipatia kondoo mbili, ndume na kike. Eh?
Ni hivyo tu unajua.
Eh, basi. Ndio huyu kijana wangu mkubwa. Sasa before hata wewe kaa chini.
Kaa chini bana, ongea kwa chini.
Nitakutoa shingo. Kaa chini.
Chini.
Twende nini?
Hii miti hata ningekata tu vizuri hii.
Tutapeleka tu hapa, hapa ndio kwa mzee.
Ningeipeana mahali.
Sasa unataka ipite tena katikati ya miguu.
Mnaendaenda mbio mbio ni.
We, nani amewambia mnaleta kondoo kuchunga huku?
Ah. Mzee, nimeleta ya ukwe.
Kwa hii boma umesikia kuna mahali hapa njia inapita na mnapita na kondoo yenu hapa.
Nimeleta ya ukwe mzee.
Ati?
Hapa ndio kwa kina msichana. So funga hiyo kondoo pale. Hapa ndio kwa kina msichana, hapa ndio kwa kina Janet. Omusakhulu, hii ndio tumekuja kufanyia ukwe.
Hii ndio tumekuja kuleta mahali.
Kwa Janet, nachukua ni mtoto wako Janet.
Tunaleta mahali.
Ati?
Tunaenda.
Tufunga wapi? Tufunga.
Nimefanya kufa, nimetumia masikio yangu kusikia nini mnasema?
Tumeleta ya Janet.
Ya Janet hii.
Hii moja pekee. Hata sio hazikuwa mbili, zilikuwa moja, si ndio?
Ni hizi mbili.
Oh.
Ya kike na nini ndio zizaane kama venye tutazaana.
Ile ni ndume, hii ni kike.
So mumeleta ya ukwe.
So tuliona badala ya ku
Eh, tumeleta hata fimbo ndio hii, chukua fimbo pia ndio hii.
Ah, mumeleta ya ukwe.
Hatutaki turudi na fimbo na kamba.
Mimi mtoto wangu nimesomesha mpaka university. Mnamletea kondoo mbili yenye hata siko sure kama imemeza dawa ya minyoo na kama iko na bado na minyoo, mnaniletea kama mali.
Ona.
Chukua pia mzee paka fimbo yako.
Mumbukulanga mriana, mnanichukuanga namna gani nyinyi?
Unajua
Mzee, unajua hii kitu. Unaona hii
Kwanza ni nani akanaoa huyo mtoto?
mimi ndio namuoa.
Na hii ndevu.
Ni mimi tu.
Na sinyasa. Kwenu kwa hiyo kijiji yenu hakuna wazee.
Unajua
Wewe unajua mambo ya ndoa, mambo ya ndoa inafanywanga na wazee, wazee wakubwa wenye wamekomaa. Wewe unakuja tu na wa vijana. Angalia sasa kama huyu.
hao ni kama yani hao ni
Sisi ndio wazee bana.
Nyinyi ndio wazee.
Si ndio wasindikizaji.
Sisi ndio wazee wa kijiji.
Hawa ni wazee wa kijiji nyumba kumi ino niyo emilevu MP.
Wanakuitaje wewe?
CJ.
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 Wewe unaitwaje?
Blackie.
Wewe unaitwaje?
Mutiso mwenyewe.
Basi. Vijana wangu, leo mmenipata.
The millionaire.
Hata sisi sio vijana, ni wazee.
Leo mmenipata.
Lakini
Sisi ni wazee.
Leo mmenipata.
tumefurahia.
Wazee.
Mmenipata kama sitaki kisirani.
Lakini hizo mbuzi ziko sawa, eh? Hizo kondoo umezionaje?
Nisikize vizuri wewe. Wacha kutumia mdomo wako vibaya. Unajiforward. Mmenipata kama sina kisirani. So nawaomba vizuri sana. Wewe ndio ulikuwa unataka kuoa msichana wangu.
Mimi ndio na
Yaani umchukue, ukuwe unalala na yeye, unamweka mguu huku, unaweka mguu huku, unalala katikati, ukienjoy after kunipatia kondoo mbili, ndume na kike. Eh?
Ni hivyo tu unajua.
Eh, basi. Ndio huyu kijana wangu mkubwa. Sasa before hata wewe kaa chini.
Kaa chini bana, ongea kwa chini.
Nitakutoa shingo.
Ai!
Chini.
Kaa chini.
Ai, hapana.
Chini.
Aka tunaanza
Ai.
Chini.
kukaa chini.
Lakini wao ni
Wacha
Hawa ndio watu.
watu.
nikae basi on ya Max, wacha basi.
Ni wewe, ni wewe.
Chini.
Wacha basi nikae on ya Max, on ya Max iko sawa, on ya Max
Nitakutoa macho sasa hivi.
Hata nyinyi watu
Nisikize
iko sawa.
None nywe
vizuri sana wewe.
On ya Max.
simu kwa nini wako nini?
Kaa chini vizuri.
Unajua mimi on ya Max, on ya Max.
Sawa basi. Tumekaa.
Ndakule masi, ndakule masi.
Sawa.
Nisikize vizuri.
Mzee, hao watu wanataka nini?
Sawa.
Hawa, unaona hawa?
Eh.
Ati sasa hawa wameleta kondoo kulipia dada yako mtoto mwenye nimesomesha nikatumia mpaka shamba nikauza ili aende university akapita na A.
Wewe nawe unatuleta
Eh.
Wameleta kondoo mbili.
Wewe na wewe hata
unatuleta.
Hizi kondoo yenye ziko na kuasi yako hizi.
Kwani haukusema hata wewe kama
Angalia kondoo kama hii.
Hii ni kondoo
tutakufanyia hivi.
Hii kondoo hata mguu mmoja ni kama ilivunjikanga ikiwa ndogo.
hii ama ni nini? Pana.
That is very bad.
Hii kondoo bana tumelisha karibu miaka 20.
Kaa chini.
Kaa chini.
Acha tu.
Chukua kondoo yako mwende. Hapo wacha wachukue kondoo zao.
Tembea bana.
Chukua kondoo mwende haraka. Very stupid.
Beba hii kondoo.
Ama tuchukue hii kondoo tuchinje.
Na wewe kwani unanga marafiki wako watu wenye wamesoma wanaweza wakaoa dada yako?
Hata uzi huu mtoto wako tutamkujia na huu mtoto wako
Twende twende.
Waangalie wale
tutamkujia na kuku.
Wewe nawe saa zingine fikirianga mahali unakuletanga hata wewe saa zingine.
Acha kondoo tutamkujia na kuku.
Nitaleta mkuki. Wewe.
Unaona
wewe wacha nikuulize.
Eh.
Hauna hata marafiki zako wenye wamesoma. Watoto wenye wako kiwango ya dada yako wanaweza taka kumuoa. Ndio tumutu kama tu tunakuja hapa.
Wako wengi. Hawa sijui wametoka wapi mzee.
Wewe unajua wakati nilikuwa rika yako sasa ningekuwa nimeenda 18 hawa ningekuwa nimewang'oa meno. Sasa hizi angalia vile hata unaniangushanga sana kama kijana mkubwa wa hii boma.
Nive sijakula lunch.
Nono muko ranga mriena.
Bana mzee. Mzee, ingia kwa nyumba, twende kwanza.
Pereka panga hii kwa nyumba huko.
Sasa.
Mbona mwana anachena? Wewe dada yako watu wanachezea tu, wanalipa kondoo, wananilipa mi kondoo. Mzee wa kofia analipa kondoo. Mtoto mwenye nimesomesha mpaka university, nimeuza shamba, nimeuza kuku. Niko pepo kachisendi. Mtoto asome, amesoma mpaka na CDF. Alafu naletewa kondoo, naletewa kondoo, naletewa kondoo kama mali.
Msala kuno ndomile nandi ndakata Christmas.